Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, kipindi ni Mjadala. Siko peke yangu, nipo na mchambuzi Uncle G. Kama kawaida yetu pacha, tunasema Simamia TV 2023, simamia tamu, yani simamia ni kama maji vile. Yani utajua mwenyewe, ukioga utaoga maji, usipooga utanyeshewa na mvua, ama utakunywa, ama utafanya kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo nikwambie tu usitoke na usichoke, endelea kutufuatilia bwana. Kwenye kipindi chetu leo cha mjadala tunaenda kuangalia mada, lakini ishu nzima ya kupanda bei kwa vocha hatujui, maana hatukuona tamko sehemu yoyote, lakini kwa maeneo hususan Kabanga, katika kata hii ya Kabanga, kata ya Kabanga kumekuwa na mfumuko wa bei, lakini tukiachana na mfumuko wa bei, kubwa ni hii vocha. Vocha bwana ya 500 inauzwa 600, vocha 1000 inauzwa 1200. Yaani jinsi ambavyo inazidi kupanda, 2000 inakuwa ni 2400, yani inaongezeka pesa hapo. Uncle G, nimepata kufanya kama ka research, nimepigia watu mbalimbali simu kuwatafuta, kuwauliza Geita, Dar na sehemu zingine, na watu wanakuambia huko vocha bado sehemu nyingi ni 500, ya 500 500, 1000 ni 1000, na hatujaona tamko la moja kwa moja la labda mamlaka husika TCRA ikitoa kwamba vocha zimepanda bei, au mitandao husika ya kusema kwamba tumepandisha ya 500 nauza 600. Kwa upande wako unazungumziaje?
Kila kitu kimepanda bei, maisha yamepanda bei, huku mtaani mambo si mambo, kwa sababu sisi wenyewe tunaishi huko na tunaishi na wananchi kwa ukaribu kabisa. Kwa kumbukumbu zangu hapa kati, swala la kupanda bei kwa vocha ni swala ambalo lilizua gumzo sana mitandaoni katika maeneo mbalimbali, lakini TCRA walijitokeza wakasema kwamba bei haijapanda ya vocha. Okay. Kata kwanza
Endelea, si umekoa.
mpaka ninywe maji,
Kunywa tu, tukate ya nini, na utakata kwenye kweli. Yeah. Kuongea dakika nyingi bila kunywa maji ni ngumu. Leo hatuchelewi leo. Sikimaliza tunasepa.
maji ya mvua au
Ya nani?
siyapenda.
Kwenye vocha alianzia hapo kwenye mchango.
Maisha yamepanda bei huku mtaani tunakoishi bwana, mambo si mambo. Bahati nzuri tunaishi huko na bahati nzuri wateja au walaji wa mwisho ambao wananunua hizo vocha pia ni ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, washikaji zetu, vijana wetu. Bwana, mimi sijui nielezeje, lakini ndo hivyo. Licha ya vyakula kupanda bei, lakini vocha pia zimekuwa na bei ya juu au bei ya gari. Vocha imeandikwa 500 inauzwa 600. Bei vocha 2000 unauziwa 2400.
2400.
Kwa ukinunua 10,000 hapo unajiongeza hapo, unajua ni kiasi gani.
Utajua mwenyewe. Unaenda mpaka 11,000 hivi.
Kwa hiyo nikizungumzia swala la vocha ni kwamba ni swala ambalo si geni masikioni mwangu, liliwahi kuzua mjadala, gumzo huko mitandaoni baada ya kuonekana katika maeneo mbalimbali vocha zikiwa zimepanda bei, lakini TCRA wao walisema hakuna mtandao wowote ambao umepandisha bei kuuza labda 600 au mia ngapi.
12.
Kwa hiyo hili mimi naliingiza katika mfumuko wa bei, na katika kipindi kingine cha mfumuko wa bei katika bidhaa zinazohusiana na chakula nilisema kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kwa sasa hivi pia uhuru, yani uhuru sio na mipaka, sijui niseme kwa wafanyabiashara.
Kila kitu kina utaratibu wake.
Kwa wafanyabiashara kimefanya mambo yawe mazito, yawe magumu, kwa sababu kama serikali inaweza ikaweka bei elekezi au haijaweka bei elekezi katika bidhaa fulani, Na mfanyabiashara akajitokeza yeye akauza bei anayoitaka yeye, maanake yuko huru kuweza kufanya hivyo. Lakini kama unavyozungumza kwa Kabanga, sasa hivi kupata duka ambalo wanauza vocha ya 500 shilingi 500 ni issue, utazunguka sana mpaka viatu vitaisha ili uweze kuipata hiyo vocha. Kwa mimi niweze kuishauri tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala zima la biashara kuhakikisha kwamba kila aina ya bidhaa, iwe ni bidhaa za vyakula au bidhaa za matumizi mengine, kwa sababu bidhaa hizi bado pia ni za msingi, kwa maana kwamba leo hii kama huna 500 maanake huwezi kupata mawasiliano. Kama huna 1100, 1200 I mean, hauwezi kufanya mawasiliano. Kwa mtu ambaye ukija kuangalia mshahara wa mtu au kipato alichokuwa anakiingiza, fedha imebaki kuwa ile ile. Ina maana kama mtu alikuwa analipa 500,000 au alikuwa analipa 200,000, alikuwa analipa 60,000, mshahara wake bado ni ule ule, au kipato chake, uchumi wake bado ni ule ule. Lakini inapokuja kwenye kununua bidhaa, bidhaa imepanda bei. Sasa hii inatengeneza nini mtaani? Maisha yanakuwa ni magumu. Na maisha yakishakuwa magumu, kinachofuatia ni kwamba unajua umaskini nao pia unamfanya mtu afanye vitu vya hovyo. Sio, umeelewa?
Kuna mtu pia amesema kama hauna hela unaonekana unakuwa kama mwehu au kama chizi au
Na ndio maana hata kwenye familia kama kuna vikao, wale ambao wana taratibu za vikao vya ukoo, tunaona huku Uangazani wanafanya sana. Kama wewe ni maskini hohehahe kwenye familia, hata ukichangia point utaonekana unapiga kelele tu. Kwa hiyo mimi nadhani serikali iweze kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha inaratibu wafanyabiashara wote. Bwana, vocha tumesema nchi nzima ziuzwe 500. Na maana kama kuna atakaye kiuka kuuza 600, sheria ichukue mkondo wake.
Lakini kuna viongozi hapa Ngara hususan na Kabanga, kuna mkurugenzi wa Ngara, kuna tukija hapa direct katika kata ya Kabanga kuna mtendaji wa kata, kuna diwani, bosi wa kata nzima, lakini kuna viongozi pia ambao wanasimamia hawa viongozi walioweka, kwa sababu wanaoongoza ni wanaongoza kwa Chama cha Mapinduzi, hususan kama diwani, lakini kuna mtu ambaye anasimamia utekelezaji wa ahadi au vitu vingine ambaye ni mwenyekiti wake, mwenyekiti wa wilaya CCM, lakini mwenyekiti wa kata pia kwa chama. Labda kitu gani wakifanye, kwa sababu wananchi wamekuwa wakigugumia chini kwa chini, lakini wao viongozi wapo. Tumeona nini
Unajua Mwafrika, mimi nikwambie kitu kimoja. Nchi kama nchi inaishi kwa utaratibu. Kuna taratibu, kuna kanuni, hivyo ndio vitu ambavyo vinaiongoza nchi. Sasa ukija kwenye swala la kupandisha bei kwa bidhaa yoyote, tunaona nauli zikipanda kwenye vyombo vya usafiri tunatangaziwa na serikali. Ina maana kwamba wewe ukienda kupanda chombo cha usafiri unajua kabisa bwana, bei iliyowekwa na labda Smartra pamoja na LATRA ni hii. Ina maana kwamba kama huyu msafirishaji atazidisha hiyo, unaweza kumshtaki kwa sababu bei ya serikali sio hiyo. Kwa kama bidhaa zingine zimeanza kupanda kimya kimya na bado hatuoni matamko ya serikali, labda serikali kuu au serikali hizi za halmashauri. Mimi naona sio jambo zuri. Kikubwa tu ni kwamba kama kuna uwezekano labda Dar es Salaam na Dodoma, sehemu zingine ambazo labda zipo karibu na bandari, wanasema wenyewe watoto wa mjini, kama huko vocha zinaweza zikauzwa vocha 500 ikauzwa 500, lakini ikisafirishwa ikafika Ngara itauzwa 600. Serikali iweke wazi. Bwana, ukiwa Dar es Salaam na Mwanza na wapi, vocha utaipata kwa bei fulani, lakini ukiwa Ngara huku utapata kwa 600. Na wananchi watakubali kwa sababu sitatoa sababu kwamba labda kuna usafirishaji, kuna nini, unaona. Lakini tunaona mfano labda hata hizi soda au nini, kama soda labda zimepanda bei, kuna wakati wanakuambia kabisa bwana, kwa bei ya promotion Mwanza soda unaipata kwa 500, lakini labda ikifika sehemu fulani
Nazo zimepanda bei, nazo zimepanda bei soda.
ndio, lakini mara nyingi tunaona bei elekezi zimekuwepo, yani bei elekezi zipo. Lakini sasa kwa vocha ni kimya, hakuna kampuni yoyote mtandao ambayo tunaona imeshatoa kauli kwamba bwana, sisi vocha zetu zitauzwa hivi.
Hakuna, ni kimya. Na serikali pia bado haijaona.
Ina maana kama ni kimya ni bei ile ile zamani, maana yake hawajapandisha.
Ndio tafsiri yake.
Sawa, Uncle G umemalizia kwa hivyo. Mimi ni Mwafrika. Mimi nikwambie tu kwa viongozi ambao wanahusika, kama hili jambo lipo Ngara tu au Kabanga tu, basi viongozi wafuatilie hawa wafanyabiashara, wajue labda pia kwa nini wanauza hivyo, kwa sababu nimejaribu kufanya research, kutembea maduka mbalimbali, unauliza vocha vipi, anakuambia vocha 600. Unatoka unaenda sehemu nyingine hivyo hivyo, unauliza sababu nini, sababu upewi. Wengi yani kama hakueleweki sababu za msingi. Tuambie basi kwa serikali, viongozi ambao wanahusika katika halmashauri hii ya Ngara, lakini katika kata hii ya Kabanga kuna viongozi ambao wapo wana namna nzuri sana ya kuwafuata wafanyabiashara, tujue na tuambie hadharani kwa nini vocha inauzwa 600 au ndio hiyo bei yake, hatupigwi. Maana wananchi wamekuwa wakiumia kwenye vyakula mpaka kwenye mawasiliano pia na ndugu zao. Kwa hiyo basi viongozi wafuatilie hili. Na wewe unaweza kuweka maoni yako hapo chini ukatuambia unazungumziaje.